Yesu asifiwe. Ya Tanzania na serikali yake kwa ujumla, nizungumze tu jambo moja ya kwamba haikuwa nchi ambayo tungeishi maisha ya namna hii. Haikuwa nchi ambayo tungeishi maisha ya maumivu, mateso, hasa wananchi ambao tunaishi katika nchi ya Tanzania, kwa namna ama kwa sababu ya rasilimali, lakini pia na jinsi Mungu alivyoiweka. Mimi niseme tu na utawala huu ama na uongozi wa awamu hii ya kwamba ikiwa maisha yenu yatakuwa ni kwa ajili ya kuwa mnaendelea kudhoofisha watu wenye haki na kuendelea kuwataki watu ambao wanajaribu kutaka kusimama, hasa kusimamia kusudi la kutaka kuleta utu wa binadamu, lakini pia na watu wake kuishi kwa raha kwa ujumla, basi Mungu ataendelea kuipiga laana nchi hii kiwango ambacho kila rasilimali ambazo zitakuwemo katika nchi hii bado hamtakuwa na uwezo wa kutaka kuzitumia sawasawa, kwa sababu ya maumivu na mateso ya watu wengi wanaokuwa wanalia. Lakini ni nchi ambayo kama watu wangependa kuishi kwa kutokumuumiza mtu mwingine, naamini ya kwamba Mungu huachilia maarifa na akili ya kuvitumia vitu endapo watu hao wa nchi husika wataishi maisha ambayo si ya kumuumiza mtu mwingine, lakini pia na kuishi maisha ambayo yatakuwa ni ya kutaka kuwapeleka watu walio katika nchi hiyo kwenye maisha ambayo ni ya raha. Sasa bila shaka hata rasilimali ambazo zinakuwa katika nchi ya Tanzania hazina, ni kama hamuoni umuhimu wa kuzifanyia kazi, yaani hamuoni ya kwamba zinaweza zikafanya jukumu gani na watu wakaishi kwa sababu ya uovu ambao unazidi kuendelea. Nizungumzie jambo moja la mchungaji wangu Mbarikiwa Mwakipesile ya kwamba ninaona siku zinazidi kwenda, baba ni kama hamna option yoyote ama hamna mwanga wote ambao unadhihirisha kwamba anaweza akaachiliwa. Lakini watahadharisha tu ni kuambiwa kwamba mwenye haki hata kama angelishia popote pale ambapo ataishia, lakini bado atakuwa mshindi tu, kwa sababu Mungu alivyomuumba mwanadamu aliamini sana mwanadamu kutenda ama kuishi kwa haki. Lakini huyo mtu hata kama ataishi maisha marefu ama mafupi, bado atakuwa ni mtu mwenye heri. Kuna lugha moja ambayo hupenda kuitumia sana wana mageuzi ya kwamba ni heri kuishi maisha mafupi kuliko kuishi maisha marefu yaliyo na majuto. Ni heri kuishi maisha mafupi ambayo utautumia sahihi binadamu wako na utu wako kuliko kuishi maisha marefu ambayo utakuwa ni mtu ambaye utakuwa umekaliwa na kuishi maisha ambayo ni ya kusaliti utu wako. Sasa huenda kuna watu ambao wanafurahia kwamba kwa nini Mbarikiwa hatoki, wanafurahia. Mimi nikwambie jambo moja ya kwamba mwanadamu anaishi kwa haki popote ambapo angeishia. Yaani hata kama atamaliza siku chache sana ama miaka 2 tu katika utumishi na uhubiri wake, bado atakuwa ni mtu mwenye heri kuliko mtu uliyeishi miaka mingi ukautesa binadamu wako. Ifahamike ya kwamba tuna maisha mengine baada ya haya. Viongozi wa Tanzania ni watu ambao wamejiweka kwenye position au kwenye nafasi ambazo mmekuwa watu ambao ni untouchable, watu msiogusika, kwa sababu hata kama mtawapeleka watu ambavyo sivyo, lakini ikitokea mtu anataka kuwa mshauri na kutaka kusema kwamba watu wa Mungu hapa twendeni hivi, huye ndiye mnayemwataki sana. Tukiachia mbali na Mbarikiwa, hata kina Mwabukusi na watu ambao wanaishi maisha ambayo ni ya bahati nasibu, yani kwamba kuona kwamba pamekucha akiwa salama ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini mimi niseme jambo moja, kwa pamoja na yote ambayo mtayafanya, naamini ya kwamba uwezo mnao, endapo Mungu atawaruhusu kulingana na kwamba yeye ameona hivyo, lakini jueni ya kwamba tuna maisha baada ya haya. Wanadamu hata kama angekuwa na wazifa gani, usijivunie wazifa ulionao. Angalia kesho yako itakuwaje. Angalia baada ya kumfanyia mwenzio hivyo na kumtesa, kumnyanyasa mtu anayejaribu kuishi maisha ya haki, ambaye amesaidia watu wengi na kuwabadilisha, bado ninachoamini ni kwamba utakuja siku moja ujutie machozi na kilio ambacho kitakuwa kikiendelea juu ya watu hao. Sasa mimi nizungumze niseme ya kwamba naamini mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile hakuwa na kosa lolote lile.
Kimujibu wa kibinadamu, hata kimujibu wa kimbingu. Lakini mhukumu Mungu wa haki anajua ni wapi ambapo atatupitisha. Sisi wanaye tuna huzuni nyingi na upweke mkubwa, lakini bado tunaamini ya kwamba Mungu aweza kutusaidia, na kwa sababu hiyo hatutaona haja kuendelea mbele, kulingana na kwamba manufaa na usaidizi wa Mungu katika maisha yetu umekuwa ni mkubwa kiwango cha kutokuona maumivu na mateso ambayo yatazidi kuendelea, hasa juu ya baba yetu ama juu ya imani tuliyonayo. Lakini pamoja na hayo tunazidi kuomba ya kwamba Mungu kwa rehema zake atukumbuke. Endapo ataachilia ukombozi ambao utakuwa ni wa milele, basi ninaamini ya kwamba kila mtu ambaye alikuwa anadhihaki atajua ya kwamba Mungu yuko. Lakini naonea huruma sana viongozi ambao mnajaribu kuwatesa watu wenye haki. Naonea huruma sana. Maisha yangu kiujumla, sipendi kuona mtu anaumia ama anaumizwa. Lakini mateso na majuto ambayo mtakuja myapitie, bado mimi kwangu ninaonea huruma, kwa sababu hata nyie sikupenda mje mpite kazi ambayo itawafanya mjione kana kwamba duniani ninyi ni watu ambao hamkuwepo. Ila kwa sababu mmependa kufanya hivyo, hatuna budi kuyapokea na kuendelea kusonga mbele. Lakini ifahamike tu jambo moja kwamba katika yote ambayo mtaendelea kuyafanya, bado hamtazuia kutenda mema kwangu mimi binafsi na kuishi kwa haki na kuendelea kuishi katika mfumo ambao baba yangu amenifundisha kwamba ubiri ni huu, injili ni hii. Nitazidi kusimamia katika hayo kwa sababu nikiamini ubinadamu na utu umepita kwenye hatari na injili. Lakini watumishi mnaona kwamba wanahubiri vitu ambavyo vinakuwa havigusi makosa, hasa watawala wanapoenda kinyume, bado hawa hawajatimiza maana ya injili. Katika Isaya 58 mstari wa kwanza inasema kwamba pia kelele usiache, waambie watu wangu makosa yao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Piga kelele usiache, piga kelele, paza sauti kama tarumbeta, yaani ongea kuliko maelezo. Popote utakapoona uovu, uambie watu makosa yangu, haijalishi ya kwamba wapo kwenye position gani, uambie makosa yangu. Sasa ni maandiko ambayo yangu ya neno la Mungu, lakini tunavyokuwa tunasoma kwenye wakati ambapo unakuwa umefikia, tunaonekana kana kwamba sisi ni wavunjifu wa sheria, ni wachochezi. Lakini sheria maana yake ilimlenga mtu iliyokuwa mtu ambaye anaenda kinyume na jamii ama ambao anatia hasara, yani katika maneno yake yote na utendaji kazi wake una hasara kwenye upande wa jamii, hauna tija yoyote ile. Ile sheria ilisapoti watu ambao waliishi kwa haki na kuweza kuwa na advantage kwenye upande wa jamii. Kwa hiyo mimi niwaambie tu ya kwamba ipo siku mtakuja mfute machozi na kilio cha watu wa Mungu. Lakini mimi niwaambie tu ya kwamba nafasi mlizonazo si ninyi wa kwanza mlioanza kuwa hivyo, lakini naamini ya kwamba Mungu hataweza kutuacha daima. Amen.